Mtazamaji wa DTV, leo nimekuja kwa Hajira na lengo la kuja hapa kwa ajili tu ya kumjulia hali, lakini pia mara mwisho tulivyoondoka hapa alituambia Hajira anaenda hospitalini, na hospitalini alienda jana ambayo ilikuwa ni Alhamisi, na leo siku ya Ijumaa nikasema ni vizuri na mimi nije nijue sasa nini ambacho kinaendelea huko hospitalini. Lakini namshukuru Mungu nimekuta yuko salama na mtoto wake yuko salama kabisa, ni mtu wa kucheka kila sana, kucheza hivyo. Kwa hiyo kikubwa chote tuendelee kumsapoti ndugu yetu Hajira kwa ajili ya matibabu yake. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Mzima za siku mbili tatu hizi.
Mzima. Salama.
Ulienda hospitalini jana?
Jana.
Hebu nielezee process za hospitalini. Wamekuchukua nini na nini na wamekwambiaje?
Hospitalini nimeenda jana, nikaenda hadi kwa daktari wangu wa usingizi, akanipa vipimo vyangu, akaniambia vipimo vyangu viko sahihi, akanitajia wingi wangu wa damu, akaniambia damu yangu ipo 7.5, akaniambia kwa hiyo huyu hatuwezi kushangaa ugonjwa wake, lazima damu iwe inapanda na kushuka, lakini tunaweza kumpeleka kwenye chumba cha operesheni hivyo hivyo. Katoka pale akanielekeza ambao nikapangiwa tarehe ya kurudi tena kufanyia operesheni. Nikatoka pale nikaenda mpaka kwa daktari wa chumba cha operesheni. Nikampelekea karatasi yangu akaiona, akaniambia hivi ushalipia? Nikamwambia bado sijalipia. Akaniambia siwezi kukupa tarehe mpaka ulipie hela ndo nikupe tarehe. Nikamwambia basi naomba hata unipe tarehe, mradi hata siku nyingine nikija nitakuwa labda na hiyo pesa nitakuwa nimeipata. Akaniambia haiwezekani kupata tarehe mpaka uwe na pesa. Akanirudisha. Kwa hiyo sikupata tarehe.
Kupata tarehe. Na gharama ambazo zilikuja kasoma karatasi unazo?
Gharama zilokuja karatasi ya kunipa.
Hakukupa. Lakini alikutajia gharama. Shinga?
Akaniambia miguu inatakiwa nifanyiwe miguu miwili. Ni 100,000 na ni 1,100,000 na 200,000.
200,000. Miguu miwili.
Miguu miwili.
Kwa ajili ya upasuaji, si ndio? Kwa ina maana wamekwambia hawakuwezi kufanyia upasuaji mpaka ulipie, si ndio?
Mpaka nilipie tu. Akaniambia nenda tu kwa daktari akakuone kidonda hicho kingine kinaendeleaje. Kwa kweli nimeenda akakifungua upande wa hapa kote mfupa upo nje, ila kimekauka huku mfupa upo nje, ila hapa tu kwa chini ndo damu inaruka sana.
Bado damu inaruka.
Akaniambia hapa ndo kuna tatizo, na hata kama ukiukanyagia lazima uvimbe kwa sababu kuna tatizo.
I see. Haya, sawa, hakuna shida. Cha kwanza nilikuja tujue taratibu ya hospitalini, ili mradi tu tuweze kujua nini ambacho tunafanya. Lakini pia jamani, mtazamaji wa DTV, kunahitajika pesa. Ameambiwa aweze kupangiwa tarehe ya upasuaji mpaka alipie, apate pesa kule ya kulipia, ndo atapangiwa tarehe ambayo atakiwa afanyie upasuaji. Vipi na matunda tunda tuliokuletea, unaendelea nayo?
Matunda naendelea nayo yapo.
Yameisha? Yapo. Leo umetengeneza juisi?
Nimetengeneza na nimeshakunywa.
Ushakunywa. Jitahidi basi kunywa sana juisi, kwa ajili ya kukusaidia wewe kuongeza damu zaidi na afya, sawa?
Sawa.
Haya bwana, mimi kuna watu walinitumia pesa juzi nilipokuja hapa, kwa kuna watu wakanitumia pesa wakaniambia, Fabi, hii pelekee Hajira, itakaomsaidia, itamuongezea ongezea na yeye kwenye masuala yake pia ya matibabu, sawa? Tusabie pesa yako hapa. Mtazamaji wa DTV, ya tumpe pesa ambao watu wamenisupport kwa ajili ya Hajira. Ambia nimpe hizi Hajira, ni watu wawili walinitumia, mtu mbalimbali. Hii ni 250,000. Hizi hapa.
250,000 sawa. Hizo utaongezea na zile pesa nyingine. Mpaka sasa hivi una shilingi ngapi?
Mpaka sasa hivi 250,000 na ile pale 300,000
Na kwa 550,000.
inakuwa 550,000.
Kwa ina maana hapa jamani, watazamaji wa DTV tayari jamani, mkononi tuna laki hizi 5. Ehe, sasa inabidi tuongeze tena pesa nyingine kwa ajili tu ya kumwezesha ndugu yetu huyu aende hospitalini. Kwa sasa hivi nimemkabidhi 250,000, kwa na ile hela ambayo nimemwachia nyuma huku inakuwa ni 500,000. Kwa hiyo tunatakiwa tuongeze milioni 1. Tuitafute milioni 1 kwa ajili ya kukamilisha enda kalipia hospitalini. Tuongeze milioni 1. Tulisema wastani ni milioni 1,200,000, lakini 300,000 itabakia for emergency, kitanda, masuala ya kula, masuala ya dawa nini, ndio tunafanya hivyo. Kwa hiyo sasa hivi bado milioni 1. Mwenye 1000, 2000, 3000, 4000, 5000. Tunaomba tuungane kwa pamoja kwa ajili ya kumsupport ndugu yetu huyu hapa. Yeyote ambaye anabarikiwa kumtumia, amtumie ndugu yetu, mradi tu afya yake iweze kuwa nzuri, lakini pia arudi kwenye hali yake ya zamani. Hatupendi kumuona sasa akiwa na mambo kama, akiwa anaendelea kuwa na afya mbovu kama hii. Lakini kama sisi tuna uwezo wa kutoa chochote, tutoe. Katika hii shilingi milioni 1, wakiangalia watu, kila mtu akiangalia, wakifikisha watu 1000 au watu 10,000, 10,000K, tunapata hii pesa jamani, kwa shilingi 1000 1000 tu. Kwa tuungane kwa pamoja kwa ajili ya kurudisha faraja kwa ndugu yetu huyu. Sitachoka kuja kila siku kuwasisitiza watu tuendelee kumsupport kwa sababu anahitaji support yetu kubwa sana. Kila siku nikija namuona yuko vile vile, hajabadilika. Na cha kumshukuru Mwenyezi Mungu ni mpole na ni mstaarabu sana. Lakini pia nawashukuru watazamaji wote ambao wamemsupport na kumuonea huruma, ambao tayari wameshamtumia pesa hizo ambazo wamechanga hapa. Lakini pia nawasisitiza tuendelee kumchangia zaidi na zaidi, mradi tuweze kupata pesa nyingi. Lakini pia hawezi kufanyia upasuaji kwa haraka zaidi, mradi tu hali yake izidi kukaa sawa, basi aendelee na maisha yake, apambane kumlea mtoto wake wa kike ambaye bado ni mdogo zaidi. Ni njoo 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 niamkie. Njoo basi niamkie. Njoo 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 niamkie. Njoo chukue. Njoo chukue. Njoo basi uchukue. Jamani ni huyo. Anacheka mwenyewe tu. Alikuwa anakusumbua huko. Ulikuwa unamsumbua damu eh? Haya bwana, unawaambia nini watu wanakutazama?
Nilikuwa naomba unisaidie mama zangu, naomba mnisaidie, baba zangu, naombeni mnisaidie, na dada zangu na kaka zangu, nisaidieni sana, naumia, mtoto wenu na mdogo wenu, naumia sana, naomba unisaidie mradi nipate kumlea mwanangu.
Sasa hakuna shida. Hicho ndo kikubwa sana, tuwasisitize watu waendelee kukusaidia zaidi. Wewe ni mbona mchokozi? Mbona mpiga damu kwa kufanya nini? Muangalie huyo. Huyo. Wewe. Wewe. Huyo. Huyo. He, he. Haya, mtazamaji wa DTV, tuendelee kumsupport ndugu yetu hapa, mradi tu aweze kwenda hospitalini. Tuungane kwa pamoja kwa ajili ya kumsupport ndugu yetu. Mimi ni Fabian Kisaka. Until next time.
Wewe.